Habari za Kaini na Abeli ndugu yake, na pia mhusika mkuu mahali pale katika lile neno ni Mungu mwenyewe, ambao hao watu wawili walipeleka dhabihu zao mbele za Bwana. Na katika jambo hili kile ambacho ndisho, kwa sababu kile ambacho tunahitaji kuelewa ni ya kwamba sababu kubwa ambayo Kaini na Abeli walikuwa wamejipata ndani yake ni katika mahala pa kujaribiwa mioyo yao, kile ambacho kiko ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa tunatoa dhabihu zetu, lakini tunatoanga wakati hatujatoa sadaka, lakini tutatoa sadaka, sijui utachagua gani, si ni kweli? But moreover, kuna kitu ambacho kinajitokeza vizuri sana katika haya maandiko, kitu kinaitwa a don't care attitude. Praise the name of the living God. Na hii ndio roho iko katika familia nyingi, ndipo mnakuta kwamba kuna mzozano, unakuta kwamba kuna vita katika familia, kuna chuki, hakuna kwendana gutire. Na nigetha witikie ri, taririkana muthenya uria watwarire mami wanyu kana baba guo ng'ano njũru cia brother yaku kana sister yaku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũikaraga rĩngĩ mwĩ gĩikaro-inĩ ũkĩaria ndeto cia mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo, na nĩ maũndũ ma family kana mũndũ wa family, no nĩ ũgũthiĩ waikara gĩikaro. Roho ũyũ wa Kaini, andũ meciragia Kaini na makamuona na njĩra tofauti mũno, no nĩ roho warĩ wa ũiru, na nĩ roho ũrĩa manifest thĩinĩ wa gũkorwo atĩ ndienda kũmenya ũikaraga atĩa. Nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra nginya brother ciao angĩkuĩte agaya mũgũnda nĩgetha ũrĩa wa baba ũraĩka igĩrĩ ongerere ũgakuota. Toria jirani yaku, hihi nĩ ũhoyaga kĩndũ ta gĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Ĩ hamwe na ithuĩ maũndũ ma mekuo. Bwana Yesu asifiwe sana. That I don't care about my brother. I don't care about my sister. Bwana asifiwe sana. Jesu agocwo. Ukaigua brother yaku ohetwo njera, kana akomete thibitarĩ, kana ena ibataro ya mwana wake nĩ aingatĩtwo cukuru, kana hihi thĩna fulani aragerera. No hĩndĩ ĩrĩa ũbatairwo nĩ kũrũgama nake, nĩrĩo wonete cia kwaria ũmwanĩke, ũmũconorithie kũrĩ andũ. Ũcio nĩguo wĩtagwo roho wa Kaini. I don't care about my brother or my sister. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jesu agocwo. Nĩ kũrĩ andũ macerebrĩtaga. Niĩ ndanathiĩ mathiko ũgakora andũ handũ ha kũrĩra nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ akuĩte, mũndũ kumbe mũrũ wa nyina kana mũrũ wa ithe aroria kũngĩthirĩte brother yake tondũ nĩ akua, ageka ĩrĩa ĩrarĩ ya mũthuri wake ĩrĩa ĩtigĩtwo na mũtumia wake. Maũndũ ma Jesu agocwo. Praise the name of God. Na maingĩ maũndũ maya rĩngĩ nĩ makorwo mehithĩte mũno. Ndanakora andũ nginya makĩgana nguo cia mũrũ wa nyina kana mũrũ wa ithe akuire. Bwana Yesu asifiwe sana. Because roho ũrĩa wĩna andũ mahinda-inĩ ma nĩguo maandĩko maugĩte mahĩtũko ma marigĩrĩrio waganu nĩ ũkongerereka mũno. Jesu agocwo. Andũ matarĩ tha, andũ matarĩ wendo, andũ matarĩ na ũiguano. Praise the Lord. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ũhonio rĩ, wiki ĩno tũra about the healing. Kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno ndingĩenda tũnyite haha. That kũrĩ mĩrimũ ĩthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ, kũrĩ mĩrimũ ĩngĩthondekwo irio iria ũrĩaga, kũrĩ mĩrimũ ĩngĩthondekwo hihi nĩ gwĩka mazoezi na maũndũ ta macio. No kũrĩ mũrimũ, na nĩguo ũyũ Kaini arwarĩte, ũtangĩhonio nĩ indo ici ciothe, tondũ Ngai nĩahũthagĩra njĩra ithano nĩgetha arehe ũhonio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Jesu agocwo. Ũhonio wa mbere, Ngai agĩkũmba nĩekĩrire kĩndũ gĩtagwo white blood cells iria cirũaga na mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Kĩndũ gĩa kerĩ, mĩrĩre, na tũrera mĩrimũ ĩmwe ĩroka ihinda-inĩ rĩ, magonjwa mengine ambayo tunapatana nayo ni kwa sababu ya jinsi ambavyo tunavyokula. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ũcio nĩ njĩra Ngai athondekete ya ũhonio. No ũrĩa matunda, no indo njega na cirehe ũhonio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Praise the name of the living God. Jambo la tatu, Ngai ahũthagĩra kũrehe ũhonio nĩ ahũthagĩra ndagĩtarĩ, na nĩyo ndawa. Anaweza kutumia daktari na alete uponyaji katika maisha yako. Praise the Lord. Ya kana, Mungu anaweza kutumia njia ya nne ambaye hahitaji mkono wa mwanadamu kuleta uponyaji katika mtu. Mungu mwenyewe anaponya. Na kĩu nĩkĩo ngũrehe irio mũthĩ. Praise the name of the living God. Where God intervenes to bring healing. Praise the name of the living God. Na la tano, Ngai nĩ ahũthagĩra combination ya ici ciothe rita rĩmwe nĩgetha arehe ũhonio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Mũrimũ ũyũ ũrwaragwo ngoro-inĩ rĩ, ndagĩtarĩ ndahotaga kũhonia. Irio citihonagia, mazoezi matingĩhonia andũ a Ngai.
Praise the name of the living God. Mũrimũ ũyũ ndũngĩhonio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngai atũhete o njĩra ĩmwe, na nĩyo twaingia thĩinĩ wa maandĩko ma thĩinĩ wa buku ya Luka, atĩ no wendo tu, it is only love. Praise the name of the living God. Ĩngĩtũma ũhonio ũyũ woneke. Bwana Yesu asifiwe. Mũrimũ wa Kaini wa ũiru ndirĩ na ũhoro ona no kama tũraria hapa, wazo zingine tunazungumza saa hizi, haujaiangalia mzazi wako, uliajiriwa, haujaipeleka hata sukari. Mama yako saa hizi amerarukiwa na nguo, haujai kwenda kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, this is a don't care attitude. Ni spirit njũru mũno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kana mutie haikuangi, unakuta mama aliua mzee kwa sababu ya vitu. Ama haikuangi hizi story ziko. Watu wanaenda katika mambo ya uchawi na vitu vingine vituko vituko kwa sababu ya nini? Mali za dunia. Huu ni ugonjwa wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hospitali gani, hakuna mtu anaweza kukutibu ugonjwa huu. Hallelujah. This is a sickness. This is a big problem about tuko na even in our society. That's why you can see all our leaders, viongozi si wote wanapora pesa za hospitali, wanapora pesa za kujenga mabarabara, wanapora pesa za kusomesha watoto shuleni, wanapora pesa ambazo zinafaa kusaidia watu, ili hali kuna watu wanalia, mtu anahitaji matibabu hawezi kupata. I don't care as long as I have it. I don't care about you. Praise the name of the living God. Hebu uliza jirani yako, do you care? Hebu ulize kama uko na ugonjwa huu, tamuulie, niona tori na mũrimũ ũyũ. Mara ngapi ndugu zako, dada zako, ama watoto wa ndugu zako wamelala njaa, na uko nazo zingine unatupa, lakini hauwezi ukampatia. Mara ngapi jirani huyo mmepakana na just next fence, ako na shida, amerarukiwa ama amekosa, ako na shida fulani, na uko na uwezo lakini hauwezi ukamsaidia. Praise the name of the living God. Huyo ni mũrimũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni ugonjwa na uko na watu wengi sana. Ndio maana mambo mengi tunapitia katika dunia hii, it is because of hii ugonjwa. Jesu agocwo. Nĩndaigua ta ndamũtema ĩ, no ndikũĩ kĩrĩa mũgeragĩra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaweza kuwa hii neno linakugusa siku ya leo. Jiulize huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu kwamba unakuletea shida hapa duniani, lakini hata mbele za Mungu hautaweza kujiakilisha. Kaini aliulizwa na Mungu swali rahisi sana. Akaulizwa, Kaini, kiko katika moyo wako? Kaini, ni nini ambacho kiko katika moyo wako? Mungu akamwambia, ukifanya wema si utabarikiwa? Weka wega rĩ, ĩndĩ ũkũrathimwo. In other words, Mungu alikuwa anamwambia Kaini, si upone ugonjwa huu, ufanye vyema, upate baraka. I'm telling you Christians, every one of us ametuwekea baraka. Kila mtu. And that's what the Bible says, that God has given us an opportunity. Every man, every person, God gives us an opportunity under the sun. Praise the name of the living God. Unakimbizana na opportunity ya mtu mwingine. Si ukae ujiulize, opportunity yangu Mungu ambaye ameniwekea ni ipi? Haleluya. Wachana vitu za ndugu yako, dada yako, na vitu za baba yako na mama yako, nafanya mambo yasiyofaa. Tafuta zako, muulize Mungu, changu kiko wapi? Nifanye wema, nibarikiwe. Haleluya. Praise the name of the living God. Ugonjwa huu hupatikana jawabu lake na uponyaji wake katika suluhisho. Kuna wakati mimi nilikuwa nimepotea kama huyu kijana mpotevu in the book of Luke chapter number 15. Na nisema maisha yangu hayakuwa mazuri. Wakati nifika form 2, nilianza nikajiintroduce mambo ya kuvuta sigara. Peer pressure tu. Nikatoka hapo, nikaingia nikaanza kuvuta madawa ya kulevya. Na nikaingia katika kuvuta bangi na madawa mengine ya kulevya. Na nikasongwa na maisha kutoka mwaka huo nikiwa form 2. Shule yangu ya kwanza ambao niliitwa, nilifukuzwa nikiwa form 2. I was given a G. Ni mnajua wale kupatiwa G ni kufukuzwa shule, ya kwamba hiyo shule huwezi ukakubalika tena. Na nikatoka shule hiyo ya kwanza, nikapelekwa shule nyingine iko pande za, ukielekea pande za Othaya, Nyeri County, inaitwa Giakaji School. Hapo ndipo nilifanyia mtihani wangu wa form 4. Na nikifanya mtihani wangu wa form 4, bado Nilifukuzwa, nilifanyia mtihani nje. Na maisha yangu ikawa baya. Nasema hivi kwa sababu ya wazazi ambao mko hapo, wakati mwingine mnapoteza tumaini kwa sababu ya watoto wenu. There is hope. Praise the name of the living God. There is hope. Na nikawa miaka hiyo yote kutoka mwaka nilipomaliza shule, that is 2000, that is back now 25 years ago. Na nikafika mahali ya kwamba mzazi wangu akafika mahali ya kwamba hawezi kuinvest kwangu kwa sababu ni hasara. Nikipatiwa pesa hata za shule, nilikula school fees. Hiyo nyakati tulikuwa na school fees unalipa kwa basa. Nilikula mpaka school fees ya shule. Nikienda kuchukua mtihani wangu wa mwisho, nilienda na segege na baba yangu na kuclear school fees kwa sababu nilikuwa nimerukia fence na zile mambo nilikuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ikawa ya kwamba haikuishia hapo, nikazama zaidi katika mambo ya madawa ya kulevya. Na nikatoka hapo nikakuwa introduced na mtu jinsi ya kutraffic. Ukiniangalia niko na kamwili kadogo tu. Kwa hivyo mara nyingi nikitembeza hizo vitu, ulikuwa unaona ka student, ulikuwa nabeba ka bag, unaweza kuona ni kama ni student. Lakini si student, napeleka madawa maeneo fulani fulani. Na ikawa ni maisha ambayo ilinisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapotea na wazazi wangu wakamalizana na mimi. Na kile ambacho kilichonisaidia, nilianguka katika mikono ya my auntie ambaye ni sister ya mama yangu mdogo, ambaye alinipokea kwake nyumbani. Na maana kwa sababu nami tumekosana na wazazi na kumekuwa vita kati yangu na wazazi, ya kwamba nimeanza kuuza vitu vya wazazi, kitu hakingewekwa karibu na mimi nitauza. Na ikawa kwamba wazazi wangu ijapokuwa wameokoka, siku moja nilikutana na baba yangu akilia machozi kwa sababu yangu. Haleluya. Kwa sababu ameona mimi nimekuwa kumsumbua, simpatie amani. Na kuna kitu kibaya kama mzazi aliye kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na so auntie aliponipokea tukakaa, my auntie alinionyesha upendo. Ako na wasichana wawili, hana kijana. So alinichukua kama mtoto wake. Sisi kwetu tumezaliwa tukiwa wanne. Two, my brother na sisters wangu wawili. Niko katikati, niko watatu. Na so aliponipokea alinionyesha upendo. Na akawa kwake ako na watu walikuwa wanakaribisha wa kanisa. Wanakuja, vijana wanakuja kwake nyumbani. Mimi sikuwa nataka kusikiza story hizo kwa sababu wakati ambapo hiyo kiu ingeniingia, lazima nishomoke na niweze nikatafute zile vitu niweze kumeza, niweze kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafika mahali nikaguzwa sana na upendo wa auntie. Niko mtu mzima ananivulia nguo. Niko mtu mzima auntie ananiwekea chakula hapa nzuri, ananiandalia, ni kama unaweza kufikiria ni mtu wa heshima sana, ili hali maisha yangu ni mabaya. So my aunt received me and alikuwa ananisaidia sana na kunishauri. Mamangu naye na baba yangu angekaa naye, alikuwa ananiangalia, naona kwa babangu alikuwa askari, mamangu alikuwa askari. Nakwambia uaskari haiwezi kusaidia mtu. Na kuna mahali ambapo haiwezi kufika kusaidia mtu. Na yule mtu aliweza kusaidia moyo wangu. It is my auntie through love. Just through love. Praise the name of the living God. Huyo ndiye aliyewin roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatamani, that is back 2003, mwezi wa 3, mwezi wa 4. Haleluya. Na hiyo siku ndio Mungu mimi alinitembelea. Sikuweza kuamuka kwa kitanda siku 3, sikuweza kukula, sikuweza kukunywa, sikuweza kufanya jambo lolote, hata kuinua mkono. Ni kama niko mgonjwa wa malaria na si kama mgonjwa. Na hiyo siku ndipo nikaona mchungaji alikuwa anahubiri kwa TV. Nilipata nguvu za kutoka kwa kitanda, nikapiga magoti kwa kitanda, nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu na marafiki hawakunielewa. Kuna watu walinipatia miezi 2, vile walikuwa wanajua I'm addicted, walikuwa wanajua siwezi nikatoboa hata siku moja. Na ni kweli nilikuwa ninalia machozi. Hizi vitu ukikosa wakati mwingine unaona hawa watu wanatetemekanga hivi. Unaona analia machozi. Unaona ni kama yuko na kiwaziwazi, ni kama hayuko yeye. Ni kama uenda wazimu. Nawaambia wapendwa, you can only win them through love. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na sasa huyu kijana in the book of Luke chapter number 15 Maandiko inasema ya kwamba huyu kijana mambo manne alipitia, he into his senses. Alirudi katika fahamu zake. Yesu agocwo. Haleluya. Na wapendwa, hii ndio kitu tunahitaji kuwa na. That is a turning point ya maisha. He came back to his senses. Praise the name of the living God. Na hapa ndipo Wakristo tunakosaga kufika katika kile kiwango cha ya kwamba ninaweza kaona nimepotea njia na nikarudi. Nikaona yale mambo ninayofanya hayafai hata machoni pa Bwana, nibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna daktari hapa wanajua ya kwamba hawezi kuja tu muone mgonjwa unless umpatie first aid. Lazima kwanza umdiagnose ama ujue ugonjwa huu ni nini hii. Kama ni vitu ajue ni kama ni viral, kama ni bacterial, ni ugonjwa huu unasababishwa na nini, ili kisha kutoka hapo aweze kuadminister matibabu ama madawa ambayo yanafaa ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huu. This is what God did. What God has done to us. Through his love, aliangalia shida ya mwanadamu, ugonjwa huu wa dhambi. Maana ni maandiko inasema kwamba all of us have fallen short of God's glory. Wote tumeanguka katika utukufu wa Bwana kwa sababu ya dhambi zetu. Na Biblia pia inasema kwamba nikisema mimi sio mwenye dhambi, namfanya yeye kuwa muongo na ukweli haumo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipatiana dawa, na dawa hii ni lazima ukunywe. Ni chungu kwa sababu wokovu ni safari ambayo ni ngumu sana. Wokovu ni safari ambayo inakubidi ujinyime mambo mengi sana. And I can tell you, ugonjwa wa moyo, mwili wakwa ndigukionania, jihuire irema, nimejaa vilema katika mwili wangu. Ya magonjwa yalikuwa yananisumbua, boils, vidonda vilikuwa vinanitoka katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, kuna magonjwa Bwana hayo aliniondolea wakati wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Ugonjwa huu dawa yake ni vitu viwili. Yesu agocwo. Two things. Just two things. Love and the blood of Jesus. Upendo, upendo, upendo na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Kijana alirudi katika fahamu zake. Akajiuliza, na baba anatakaga namna gani? Baba endaga atia? Baba endaga atia? Ngai waku endaga atia? Ũrakinya kwĩyũria kĩũria kĩu. Tondũ mwe nĩtwĩtaga honoku, no ũgakorwo na ũhonokio tũtirĩ. Twateire tene, nĩ kuga tugaga. Na harĩ rwĩmbo mũinaga rwega mũno. Maugaga na kĩ? Ĩ kĩ? Ngoro-inĩ ciao nacio ciĩkũ? Tondũ twahanire, nĩ twatuĩkire a gũcambia kana tũgatũma rĩtwa rĩa Ngai rĩconorithio nĩ tondũ wa mawĩko maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na no nginya tũcoke harĩa twĩũrie atĩrĩ, baba rĩ, ndiye Mungu wetu anatakanga namna gani? Nibadilishe nia na mawazo ya, kwa sababu kutoka pale ndipo chanzo. It is the beginning of healing. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna wakati baada ya kuokoka nilifikiria kwamba mimi sasa Mungu anaweza akanitumia. Na nikaambia Mungu, sasa mimi nimekuja kwako na nimeokoka, nikaa nikijifundisha kuomba na kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Lakini siku moja Bwana akaniambia, nitakufunulia kile ambacho kiko ndani yako. Mimi nilifurahi, nilifikia sasa nitajua mimi ni mchungaji, mimi ni mtu mkubwa, mimi Mungu atanitumia. Lakini katika ule wakati ndipo nilikuja kujua kumbe hata kama nimesamehewa dhambi, mimi ni mdhaifu sana, niko na mambo zingine ziko ndani yangu. Mimi nilikuwa mtu wa hasira, nilikuwa msherati sana, nilikuwa muovu sana. Those things started manifesting in my life. Na niho andũ a Kristo twĩhenagia, ũgeciria nĩ wakinyire, no ndũrĩ wakinya. Tondũ nĩ wahonokire. Salvation means being forgiven. That means you have started another journey. Umeanza safari nyingine.
Kutibiwa na daktari upone si kumaanisha ya kwamba umepatiwa ruhusa uwe ukikula kitu takataka na kila kitu. Hapana. It is you take care of your life, of your health. Si ndio kweli? Bwana Yesu asifiwe. Now the same case with the work of salvation. That when I come back to God after being forgiven, this is a journey. Praise the name of the living God. Na Mrs. Mutegi undorere thaa. Wona ngĩthikĩrĩria ũnjĩre, nĩ nyendaga kũrora thaa. It's okay, thank you. Praise the name of the living God. Wakati utaanza hiyo safari hapa, kitu cha pili, baba anakupokea. Huyu kijana kama hangepokelewa, ununi kuri andu ni ngumu sana kukuamini. Hata mimi wakati yangu hakuamini nimeokoka, ndetikirie. Mimi nilikuwa nakaa Thika, so I came all the way from Thika na kwetu ni Nyeri. So nikuje niambie baba yangu, maana baba yangu aliambiwa akasema siwezi nikaamini. Hawezi kuamini ya kwamba mimi nimeokoka na nimebadilika, vile alivyokujua historia yangu na vile alivyokuwa ananijua. So ilibidi hata wakati nilikuja nyumbani niambie anti yangu anitafutie tu pesa ninunulie baba yangu kazawadi na mama yangu, kwa sababu nilikuwa nimewakosea, ili tu nitafute msamaha kwao. No ndiye na mbeca nyingi, ndiaheirwo mbeca nyingi. Ndahotire kugura my dad nikamnunulia saa ya mkono na nikamnunulia belt. Mamangu nikamnunulia tu poshi ka handbag na kitambaa ya kichwa. Nikaambia wazazi wangu, niliwakosea. Niliwakosea. I've wasted your money katika shule na katika maisha yangu. But one thing, pray. Hata kama hamtanikubali nirudi nyumbani, just forgive me. Just forgive me. That's all I needed. Forgiveness. Na ndipo babangu wakanipokea na mama yangu. Maana hili jambo mimi wapata wakiwa kitchen, jikoni. Niĩ ndirona mami na daddy makĩrĩra marĩ erĩ hamwe. Babangu mama yangu akilia kwa sababu ya furaha. Basi kwa sababu they had lost hope with me. And my dad held my hand and my mom. And they prayed for me. They blessed me. Wakaniombea na wakanibariki. Na wakaniambia usirudi haraka, tukakae na wewe hapa nyumbani. Na tukabaki nao nyumbani. Nikaa nikiwasikia kazi mama kusafisha vyombo. Ndarutire wĩra ũcio, I had to kuanguka chini. My dad ni amomorete nyumba yako wa cube, si wa vijana tunajenge wangu wa kanyumba kando ukishatairi. Wangu alibomoa ile kanyumba kwa sababu ile kanyumba kalitumika vibaya. Aliniambia wacha ukae hii nyumba, ninasikia unatoka na ukirudi. Kwa hiyo ndaheirwo nyumba bedroom ya ageni next na yake. Kiro ikarage hau. So nikaa nikikaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Not because bora, but this time they accepted me. Bwana Yesu asifiwe. Nijue mna ciana, wazazi mko hapa, mko na vijana, mko na wazee wenu pengine, na pia wamepotea pengine katika mambo haya. Let me tell you, kumkemea, kumtukana, kumuita majina haitamsaidia. Mwile, you are my son, you are my daughter, I love you. Hallelujah. Just tell them I love you. Love, maandiko inasema love covers multitude of sin. Dhambi, upendo hufunika wingi wa dhambi na makosa. Show them love. Someone who is addicted, do you have mtu ambaye ni wa karibu? I can tell you, show them love. Show them love. Bwana Yesu asifiwe. Accept them, wapokee. Nikuulize swali, ikiwa wewe ulifika katika mahala pakuwa na turning point ya kurudia Bwana akukatae, ungaenda wapi? Ũngĩthire kũ? Ngai akurege akwĩre. Unajua mtu katika Biblia, mtu anaitwa Saul aliyekataliwa hata alipoombewa msamaha na Samueli. Mungu alimwambia ona ũngĩmũhoera, hata ukimwombea Saul hakuna msamaha. Ũngĩkinya hau Ngai akwĩre, even if you pray for forgiveness, I will never forgive you. Where will you go? Where Will you go? Acceptance. Kubali huyo mtu ambaye unaona ni mbaya. Wacheni tukae, tutoke katika mahala pa kuhukumu. There is this brother aliyekuwa katika nyumba yake, katika nyumba yao. And this brother alikuwa na roho nyingine tofauti sana. Hakumpokea ndugu yake, Ororia giki kiagira ki. Unajua kuna watu wanakujaga kwa wokovu wanauliza, huyu amekuja kuchukua baraka zangu, huyu amekuja kuchukua vitu zangu. There's a problem with this brother. Arĩa tuikarĩte thĩinĩ wa ũhonokio. Hatutaki kusaidia wengine na huu wokovu na huu upendo. Tuwafikia wale ambao kule. Ndĩrathire gĩcagi crusade, ukiangalia katika hiyo Facebook CFF Nanyuki Town Church. Nienda gĩcagi moja pande za Nanyuki. Utaiona tu katika mitandao. Ninapata wamama wajawazito na ni walevi. Nikapata mama wengine aliacha mume wake ako na watoto wadogo na ni walevi. Gĩcagi. Ndarĩrĩire Ngai ngĩũria, niĩ nĩkĩ ngũhete? Ndakũheire kĩ nĩgetha ũndute thĩna-inĩ ta ũyũ? He showed me love. Praise the name of the living God. Wacheni kuona watu wakiwa wabaya huku ati wale unaona wako ni kama kuliko ni wabaya na tuwahukumu. Iko jawabu linaweza kupatikana. Let us show them love. Praise the name of the living God. Mahei shoro. Ui. Mkiweza kama kanisa itagai acio manyuaga itura riri, waitage mwapikia uji hapa maugali hata kama ni miru moja ikiwa mtaweza. Upreserve uhai wake, maana katika kupreserve uhai wake huenda katika kumuongezea atakuja kuokoka. Hallelujah. Praise the name of the living God. Jambo la tatu, forgiveness. I'm doing a summary. Upendo, kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi katika maisha yako umewabeba katika moyo wako hujawahi samehe? You know, forgiveness is a gift whereby ninakupatia, na ukipatiwa na mtu, imagine mtu akuja kuambia nimekusamehe, nataka kukusamehe makosa, umwire ndikwenda kurekerwo, usinisamehe. Wewe ambao ulikuwa unapatiana huo msamaha utahisi namna gani? Mundu oke umwire niĩ ndĩrenda gũkũrekera, umwire ndikwenda kurekerwo niwe. How do you feel? How do you feel? Vibaya, si ni kweli? This is now the thing that God is asking us. Anatuambia nimekupatia msamaha, niko tayari kukusamehe. Are you ready to receive this? Ready? Are you ready to receive forgiveness? Wengi wetu tumekataa, tumehubiriwa wengi, hata pengine tumekaa hapa miaka na miaka, lakini tumekataa wokovu. Na sio tu wokovu, kukaa katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Forgiveness is a two-way. If you don't forgive, you'll never be forgiven. Ona iguru ndukaingira. This is one of the conditions. Anytime unabeba mtu katika moyo wako na hutawahi msamehe, unapoenda mbele za Bwana dhambi zako ndizo huinuka. Kwa sababu andiko inasema na tuhoe ithe tuohere mehia maitu ta ũrĩa tuohagĩra arĩa mekaga atĩa. Koguo condition ya baba gũtũrekera nĩ tondũ nĩ ndekeire mũndũ. Angĩkorwo ndũrekeire mũndũ, hatiuma bata wa kũhoya ihoya rĩrĩ. Amba ũcarie ihinda mũrekanĩre nake, tondũ igũrũ ndũkaingĩra. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Haijalishi amekufanyia mambo ya aina gani. Huyu mzazi aliumizwa na mtoto wake vibaya vibaya, vitu vyake amemgawia na amepotea nazo zote na ametumia vibaya, lakini mzee alisamehe mtoto na akamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wazazi mko hapa, ni watoto wangapi umelaani? Tamurie muciari muriganĩte nake, ĩte ciana cigana ciaku kimetaga ngũrwe ĩno, mbũkũ ĩno, ng'ombe ĩno, yani majina ya wanyama wa nyumbani, domestic names za wanyama. Hebu muulize ukimwitaga mujiga, na tondu nenda kũrumanĩria ithe na mwana rĩ, ũmũrumanagĩria hau ũkĩgĩtio ta thoguo. Wangapi? Alafu mzazi anangojea huyu mtoto afaidike katika maisha yake. Mũciari, nĩ ciana cigana hii ni mwana waku anoka ũkũhoya msamaha, nisamehe mami, nisamehe dadi, nilikukosea. Kwa sababu amekuja katika into his senses, nilifanya makosa.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Wangapi haujasamehe? Wangapi mnafanya kazi na wao haujawasamehe? Wangapi ambao wako huko walikufanyia lakini haujawahi wasamehe? Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũ? Ĩra jirani yako nĩ mũrwaru, you are sick. Si tuko healthy week. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. And the last thing, reconciliation. God has given us the ministry of reconciliation. Bwana Yesu asifiwe. In the book of 2 Corinthians 5:18. Wakati Musa aliambiwa aweke damu katika mimo ya mlango, ke mlango pale juu kwa hapo juu na pande na upande. Ugeunganisha hiyo damu, it formed cross. And this cross, it is reconciliation between God and man. Dunia na mbingu ndio na msalaba ile mkubwa, God and man. Na hii ya pande ya kupita na tuko nayo hapa. This means God and man. And this is between man and man. Praise the name of the living God. Kuingia mbinguni lazima condition ya msalaba iwe complete. That is reconciliation. Praise the name of the living God. Ndio umesamehe mtu, pataneni. Hallelujah. Na ndio maana Baba alikuja kufanya hiyo kazi, kutupatanisha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Napomalizia mbingu ina Biblia inasema hiyo Luke 15 verses 10. Mbingu hushangilia, malaika mbinguni, hata Baba mwenyewe hushangilia. Mojawapo wa wale wana, mmoja akiokoka. One, not two, not even three, just one. If one receives healing, this is spiritual healing. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hakuna kitu ambacho hufurahisha mtu kama unaweza kuona maisha ya mtu mmoja badilika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio Baba was celebrating. Hii ni mfano tu Yesu prodigal son. But anaonyesha jinsi mbingu kulivyo, mmoja wa wale wana wakishaokoka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mchana mwema. There's something, this gift that God has given us. Love. Forgiveness. Praise the name of the living God. And he is giving freely. He is saying, come my son, come my daughter. Chukua, pokea, pata. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninataka tu kuomba na watu siku ya leo, kwa sababu hakuna haja ningehubiri neno hili na nikose kukupatia nafasi ya mahala pa kusema niko tayari kubadilika. Haleluya. Niko tayari kugeuka. Niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kurudi kwa Baba. Haleluya. This is the same love that we can be able to extend to others. Huu ndio upendo tunaweza kusambaza kwa sababu tumekwisha pata. Ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ, ũheanaga wendo nĩ tondũ nĩ ũrĩ wendo. Na maandĩko mauga God is love. Wakati sikuwa nimeokoka, nilikuwa nasambaza madawa zangu kulevya na zile vitu nilikuwa nauza. Ningekuzia kile ambacho niko nacho. Lakini wakati nimpata Yesu, naweza tu nikakupatia upendo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi nataka kuomba na mchana mwema kwa jina la Yesu. Tunapoombea kanisa lenu, tunapoombea mji huu wenu siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Pengine unafikanga pale unajiuliza, will I get an opportunity to receive forgiveness? Uko hapa, pengine kuna watu katika moyo wako haujawahi samehe, bado uko mgonjwa ndani yako. Kuna watu katika moyo wako bado unajua ulikosea na unanga haya hata kuomba msamaha. Kuna watu wako huku tunahitaji kusaidia katika mji huu. Can we extend that love to them? Hallelujah. Naomba tusimame kwa miguu yako napomalizia.
Haleluya. Nataka tu uinamishe tu uso wako na nataka utafakari neno hilo siku ya leo. Just meditate on that word. Am I able to extend this love? Do I have it? Hallelujah. Am I healed? Uko hapa na